Unaona, alafu unaondoka.
Huku
Hebu angalia nchi zinazojali watu, umeona,
wakazi wanaoishi Kimara, wakazi wanaoishi huko Bonyokwa, wakazi wanaoishi nadhani tutakuwa wananielewa, wanaoishi Mbezi huko juu sijui Makabe, maji hakuna Dar es Salaam Sama. Walitoka watu ambao wanazungumzia harakati, watu ambao wanazungumzia maendeleo, washashauri mpaka mikondo ya maji ipo mingapi, tuna mito mingapi sio na maji chumvi, kuna miradi mikubwa mingapi ambayo inaweza kafanywa ya kisima. Leo hii nilisikiliza hoja aliongea Heche kwamba mpaka yale mabomba aliyoacha mkoloni mwaka 80 na ngapi, yale mabomba yote yamekufa sasa hivi maji hakuna vijijini. Lakini leo hii huyo huyo mwananchi, huyo huyo kijana mwenzetu analipwa shilingi 5,000, analipwa hela ya kununua mkate wa kula siku moja, anatoka na kuja kuhimiza tunataka amani. Unataka amani huku na kufa njaa? Unataka amani huku wao wakisema tu kesho hakuna kutoka nje, wewe hujui utakula nini? Amani gani unaitaka kijana wa Kitanzania? Amani gani wewe unaitaka kijana wa Kitanzania?
unaumiza sana.
Unataka amani ambayo wao mtu wanatangaza amani wameficha mapanga. Unaambiwa kabisa tutafanya maliziano, lakini huyo huyo mtu anakuambia tutafanya maliziano, uoni aoni hata aibu. Kesho unasikia tena kwenye mitandao ya kijamii ni fulani kapotea, fulani kapotea. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Kwa sababu watu leo hii wanaona wenzetu wameteseka. Kuna watu ambao wamebahatika kuteseka kina Twa. Mimi naona mtu kama Twa. Mtu kama Twa akaweka picha yake pale, mgongo umevimba, umepigwa mijeledi. Yale mambo alikuwa anapata mateso yale ni watu wa zamani kaka Sama. Walikuwa wanapata mateso. Lakini leo hii polisi wa Tanzania kukufanya kitu kama kile kwake ni jambo la kawaida na hakuna mtu atamwajibisha. Leo hii watu wanazunguka viongozi, vijana hawa ndo tunaambiwa anapita mbunge. Nimeona kuna ule mtu kapewa ubunge sijui wapi huko Mbeya sijui wapi, anapita anakaa anajifanya kuongea na vijana, ametoa 100,000 amewapa. Yeye kakaa kwenye gari analindwa, anapulizwa na upepo AC. Vijana wale wamechoka, hali zao mbaya, mtu kununua ile shati tatizo. Alafu unakaa unasema nataka amani. Amani ipi unayoitaka kijana? Na hakuna mtu alitangaza vita. Nani ametangaza vita? Leo hii maandamano, tunaandaa maandamano, vijana tunaonekana kama sisi tumetangaza vita na hii nchi. Hatuna bunduki, hatuna hata kiwembe. Tunaambiwa sisi tunataka kuvunja. Tutavunja amani hii, tuna nini sisi? Kama mwandamanaji hana kisu, hana nini, lakini wewe una bunduki, unasema sisi tunataka tulete uvunjifu wa amani. Uvunjifu wa amani upi tunataka kusema? Kwa hiyo mimi niendelee kuwahimiza vijana wenzangu. Haya maandamano sio ya Sama, haya maandamano sio ya Twa, haya maandamano sio ya Mange Kimambi, haya maandamano sio ya Habil, haya maandamano ni ya kila Mtanzania ambaye anaijali kesho yake na anajali kesho ya kizazi chake. Kwa sababu sisi, mimi nilikuwa naongea na mzazi wangu.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza katibu. Beti, mnamuona hapo nani?
Asante.
Mnamuona hapo comment ya Bili inaonekana hapo? Nani ameona comment ya Bili? Aliyeona comment hapo, maana ananiambia yupo hapo.
Kaka Sama, ungemwambia arudie tena kucomment, labda imepita comment nyingi, mwambie arudie tena kucomment tumuone.
Ya, mimi najaribu kushuka.
Yupo nimemuona, yupo hapo juu.
Yuko juu chini.
Comment yake imepanda juu, comment yake imepanda juu.
Ya, nimeiona na mimi kaka Sama. Ya, nimeiona kaweka makopa kopa.
Basi request Habil, unaweza ukabonyeza request.
Request kaka Habil.
At least watu wakusikie sauti yako tu. Wakiwa wengine nimeshaanza kuwapiga nyundo.
Na sisi vijana ambao unatoka unampa pressure kaka yetu Sama kuhost live kama hii kwa mtu anayeishi nchi za nje ni ngumu, kwa sababu anaacha shughuli zake ana host live kama hii. Na Habil alitoa angalizo kabisa kwamba sitokuwepo kwa siku kadhaa, hata mimi nakumbuka. Unaona? Sisi wenyewe tunajua kwamba hatakuwepo siku kadhaa, na mnavyoona hizi harakati jamani, mimi nawaambia vijana wenzangu, kama nyinyi mnavyojificha huko, hizi harakati ni ngumu hata kwa watu walio nje ya nchi. Sio rahisi hizi harakati mnavyoona. Kuendesha hizi live sio vitu rahisi jamani. Mimi nitaanza kuruka live kasama. Hii account yangu inaruka live, lakini sina baadhi ya option kwa sababu sikufikisha watu 1000. Ila nitaanza kwenda live na mimi. Nitakuwa najitahidi sana naenda live. Lakini bado tuna safari ndefu ya kupata ukombozi wa fikra kwa vijana. Leo hii tunaenda shule, wazazi wanagharamia mapesa kibao kutupeleka shule. Inatusaidia nini sisi kama vijana? Inatusaidia nini kama taifa? Kijana kama Mika Chavala, mtu ambaye anaongea ukiangalia brain yake ni kubwa, ina maono. Kijana wa Kiafrika anasimama anaongea na watu wakubwa kama kina PL Lumumba. Ndio maana anaonekana tishio kwenye serikali hii ya CCM.
Hawataki watu ambao kama sisi tunatoka frontline tunazungumza vitu ambavyo vina make sense. Leo hii kijana Kitanzania na kutoka tule kuongea kitu kinacho make sense kwake yeye anaona uzito kufungua mdomo. Haya mambo tusipoongea sisi vijana, wasipoongea hao wenzetu waliopo nje ya nchi, wasipoongea hata hawa watu ambao tunawaona sisi wanasiasa wanaongea siasa chafu kina Twaha, wakati wanaongea vitu vya msingi na wasikilizwi. Haya mambo nani atakuja kuyaongea? Ina maana wewe mpaka kesho mtoto wa muuza miwa asahau kabisa kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji. Mtoto wa muuza genge anatakiwa asahau kabisa kuwa hata mbunge naye, hata kama ana ndoto kwa ubunge. Mashuleni yote nyinyi mashahidi, mashuleni humu wote tunakaa tunazungumza, bwana, mimi nataka kesho niwe rubani. Hivi kwenye uhalisia upi utaupata Tanzania ukawe rubani kama wewe sio mtoto baba yako sio waziri? Utaupata uhalisia upi wewe kesho mimi natamani kuwa rais? Utakuwa rais wa nchi ipi kama tayari rais ashaandaliwa wa miaka 10, miaka 20 ashaandaa marais wao CCM mtandao? Kwa mimi niendelee kuambia vijana, mimi napenda sana kuwa na mijadala kama hii. Hata jana nilikuwa na mjadala mahala na jana pia hiyo nimefanya mijadala na wana wenzetu pia waliopo mikoa tofauti tofauti, hii mijadala chini chini, kwa sababu tunakwepa hizi WhatsApp, lakini tunafanya mijadala mingine. Najitahidi sana kuambia kwamba haya maandamano haya maandamano ya mwanzo yalivyofanyika, watu walihisi kama tumechanganyikiwa. Watu hawajachanganyikiwa, lakini taratibu taratibu fikra zinaanza kufunguka, kwa sababu shule tunaenda kufanya nini? Hebu jiulize wewe hii Mtanzania, wewe upo humu mama, upo humu baba, kijana upo shule, unaenda kufanya nini kama hauwezi kufanya mabadiliko kwenye jamii la kuzunguka? Shule unaenda kufanya nini? Basi tusiende shule, kwa sababu kama unaenda shule, mtoto anaenda shule ada alipi, anasoma elimu bure. Elimu bure imekuja kupumbaza kabisa vichwa vyetu. Wametumia ule mwanya wa kusema elimu bure kwa ajili ya kupumbaza kabisa elimu yetu. Sisi tushasafiri, tumeenda nchi nyingi nyingi. Unaenda nchi ambayo unaenda nchi unakuta elimu ni bure, lakini uniform unanunua mamilioni ya pesa, lakini mzazi ananunua kwa sababu mtoto anaenda shule anapata elimu inaeleweka, yuko tayari kugharamia. Ni heri wangesema tulipe ada mashuleni, lakini tolewe elimu inayoeleweka. Lakini leo hii tunaenda kusoma elimu, masomo ya uraia, masomo ya kizamani ya hovyo. Uraia unafundishwa demokrasi. Kuna demokrasia gani Tanzania tunaiapply? Kwa hiyo mimi napenda kuendelea kuambia vijana, kuwahimiza vijana wenzangu kwamba haya mambo sio mambo ya masiala.
Okay, naona amepita tu, alikuwa ana haraka, atakuja baadaye labda.
Okay, namaliza Kasama. Yeah. Okay, mimi namaliza Kasama. Haya mambo mnapoona kina
Sama amesema amerequest Habili. Kuna mtu ka comment amesema amerequest Habili.
okay.
Mtizame kwenye request zake.
Labda kabadilisha labda picha, maana mimi naona
Picha ile ile nimeona. Picha yake ni ile ile.
Kama Habili kasema nimerequest, amerequest, mtizame huko.
Picha yake naona ni ile ile.
simuone, maana alisema atapita kama dakika 10 20 kusalimia, kwa sababu bado hajakaa vizuri, ili awaeleze nini,
Aje atusalimie. Aje, tumemisi nondo hapa jamani.
na ameniambia na mimi kwenye message kwamba amerequest, lakini sasa simuoni
Ya kweli. Okay, kweli.
kwenye request, simuoni.
Nitafute.
Jamani, tutap tap, tutap tap, tuendelee kutap tap.
Tuendelee kutap tap, tuendelee kusupport live, tuendelee kusupport.
Tap tap, wekeni makopa kuilinda live yetu. Wekeni, mpeni kaka Sama maua maua hayo virozirozi, si kwamba ana shida atanunua mkate, a kulinda live yetu. Tap tap viuaua kulinda live yetu. Na nyinyi mnaomtagi Habili hapo chini mumwekee kopa, kwa sababu unaona wanamuinda sana hadi kwenye live hawataki apande. Tutap tap vijana, Gen Z afundishwi kutap tap bwana. Mpambanaji afundishwi kutap tap.
Sijui wameshamuona wakampaisha haka wakawia.
Inawezekana.
Kabili comment tena kaka Kabili, kama upo naomba ucomment.
Asante sana Gen Z.
Maana sasa hivi hata hewani haonekani kabisa. Kazi ipo.
Wanatumia nguvu kubwa kuua movement za vijana kwenye mitandao.
Vita ni kubwa Kasama. Vita ni kubwa kaka Sama.
Wana vita ni kubwa sana, wanatumia nguvu kubwa kuua movement za vijana kwenye mitandao. Jana wametembea, jana hawa wanaojiita wabunge walikuwa wanapita baadhi ya maeneo wanagawa hela kabisa elfu thelathini thelathini kwa vijana.
Hebu muwe mnawarekodi.
Hiyo mimi hiyo waache wawape tu, lakini mimi
Muwe mnawarekodi.
Hey,
najua kwa generation ya saizi hata uwape hela watazichukua.
watu vijana tumesema hela tutachukua na kutoka tutatoka.
Huo ni ushahidi, sisi tunataka ushahidi. Wao wanasema tumepewa bilioni 5. Huyu waziri haramu kasema Gen Z tumepewa bilioni 5 ili kufanya hizi harakati, yani sisi tunaopiga nondo hapa. Mimi ningepewa hiyo bilioni 5, nipe mgao wangu. Sama kama umepewa na mimi nipe, sijaupata bilioni 5.
Basi jamani, basi poa, ngoja basi nani katibu uzima maiki, Una madini mazuri sana, baadaye tutakukaribisha tena.
Okay.
Jamani, mrekodi madini yanapotolewa mazuri, mwe mna rekodi, mnasambaza clip, sio mnakaa tu madini yakitolewa mazuri kama aliyotoa katibu, rekodi tupa sasa hivi vitu vimake.
Okay.
Nimependa saizi naona clip zimekuwa nyingi saizi, yani saizi hatuwaachii muda, hawapumui. Ndio maana wameona tu Habili hapo anataka kuja kutusalimia, sio wamempaisha maana hawakawii. Karibu nani? Karibu Wokovu. Wokovu, karibu dakika zako tatu, afu baadaye ataingia East Africa. Karibu Wokovu.
Asante sana kaka, nashukuru sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Waalaikum salam.
Jamani wa Tanzania, vijana wa Tanzania,
Amina, amina, milele amina.
mimi niwapongeze sana au tujipongeze kwa pamoja kwa shughuli ambazo tunazifanya. Tupo kwenye dakika za ushindi, tupo karibu na ushindi, lakini zaidi ni kuhimiza ni kwamba tupuuzie vile vikao vyao ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kuwabembeleza vijana. Yaani tusikubali yani kubembelezwa kuingizwa kwenye mtego huo kwa ajili ya kuharibu ratiba yetu ya tarehe 9 Disemba. Tuwe makini sana na hiyo ratiba yetu, tusije tukatoka kwenye ratiba, kwa sababu sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kukusanya vijana na kuwabembeleza. Wanatumia mpaka watumishi wa Mungu, wachungaji fake. Na nataka niseme hili kwa wachungaji ambao hawaeleweki. Ukiona mchungaji ambaye anazungumzia habari ya amani tu, azungumzie haki, huyo sio, kaa naye mbali kabisa. Huyo ni jangili tu, jambazi, wezi, wale ambao wanatumiwa kwa ajili ya kudanganya danganya watu, hawana chochote, hawajui neno la Mungu. Kwa sababu kama unaijua Biblia kweli au kama unajua Qur'ani kweli, lazima uanze neno haki. Sasa wale wamejiteka kabisa neno haki, wanazungumzia amani. Kwa maana sasa hao watu yani tukae nao mbali, tusiwakaribishe kabisa kwenye mazungumzo hata kidogo. Tuhakikishe ushindi wetu tuna focus kwenye ushindi tu kwa tarehe 9 Disemba. Jamani, mimi yangu ni hayo tu. Hao wachungaji ambao wanajaribu
Safi kabisa, umeongea pointi.
usiwakaribishe. Mimi hata kama wewe ni mchungaji wangu, ukijizingua tu mimi sipo. Yaani najiengua, sitaki mimi mchungaji ambaye haeleweki. Mchungaji, hubiri neno la Mungu, tamka haki, watu wafanye watende haki, kwa sababu hivi dini kama dini ikifundishwa haki, namna ya kutenda vizuri, kwa maana utakuwa na viongozi ambao wenye hofu ya Mungu na watakuwa wanatenda haki kweli. Lakini makanisa na misikiti, ikiwa watu wahubiriwi habari ya haki, tutaingiza majangili huko, hamna kitu ambacho kitafanyika kule kwenye uongozi wa serikali. Tutaingiza majangili tu, majambazi ambao hayana hofu ya Mungu yoyote. Kwa hiyo mimi ni hayo tu ya kwangu jamani, nawashukuru sana kwa nafasi hii. Asanteni sana.
Sawa Wokovu, asante sana. Naona umeongea kama jina lako linavyosema. Asante sana. Karibu dada East Africa. Alafu ulioweka kikombe toa, nitakutoa sasa.
Asante kaka Sama.
Ulioweka kikombe. Alafu nani wewe ustazi sijui mbona kila saa ukija unaweka kikombe au wewe ni UVCCM? Kuna kipindi uliomba kupanda kwa ajili ya kutoa dua. Ukaweka kikombe, watu kwenye comment wakasema mtoe mtoe huyo, nikakutoa. Umeomba tena nikasema huyo ustazi naona atakuwa mgeni, acha nimpandishe tena. Bado unakwenda kikombe. Una mambo mengi sana unaonekana. Maana yake kikombe maana yake una masimu mengi nini nini mambo. Ukija hapa kupambania, kaa hapo juu. Ukiomba kukaa juu, hakikisha simu hazingi. Ukiona simu nazo nyingi unashuka. Ukimaliza pilika zote unaomba kupanda. Maana ukiweka kikombe wanatumia mianya hiyo kwa ajili ya kuzihaki hizi nani hizi live zetu wanazishambulia. Ndio maana unaona wanasema kikombe. Kikombe sio unakijua maana yake. Yaani kwa maana hapo ukipanda ukaanza kuongea na masimu nini na nini huku ina stop. Okay. Unadhani umenisikia? Zima mic sasa, maana yake ni zamu ya East Africa. Mr. No Mon, okay, sawa, asante sana. Karibu East Africa.
Kaka Sama.
Naam, naam.
Kaka Sama, mimi mbona watu wananitafuta maneno? Mimi kila siku kwenye akaunti yangu mle nafanya kazi ya kutukana watu kwa ajili ya Habili. Kwenye comment hapo wanasema eti wameniona mimi na watu wa CCM tukimponda Habili. Hivyo nanitakia kitu gani hapa?
Hawakujui bana, hebu achana nao.
Okay.
Mimi ndo nakujua na ninakufuatilia kila siku.
East Africa, East Africa, hii vita ni nzito sana, ukubali na chochote kitakachokukuta mwanangu.
Na we East Africa tena East
Piga nondo,
Okay, sawa.
katika watu, ngoja kwanza, zima kwanza mic nikupe maua yako.
piga nondo.
Katika watu wanaopambana na watu wa CCM, huyu dada anapambana nao peke yake. Anapokeana nao kwa mambo muhimu, hatukani wala nini. Nendeni kwenye nani yake. Umeshaona? Yaani hao wanaoandika ni kukutoa tu kwenye reli. Hebu achana nao. Mimi mwenyewe nakufuatilia na kuona. Piga nondo. Sahau kabisa, wapige nondo na wenyewe kidogo. Tuendelee.
Asante kaka Abili, asante sana. Eti kaka Abili, kaka Sama.
Unaona? Ah, we piga tu majina yote.
Yaani Abili, yani sijui kwa nini tunampendaga kiasi cha kwamba kila wakati naita hili jina.
Ukisema hivyo unajua unanipa ubongo mzuri. Ukiniita hivyo unajua unanipa unasikia?
Okay, jamani vijana wenzangu.
We, ukinipa hivyo unajua nitapata ubongo wa kuwa haki. Nitakuwa nawaangalia hadi michepuko yenu.
Kaka Abili afu kuna
Nitakuwa napiga mpaka michepuko yenu naiangalia.
uwe.
Kudadadeki. Nipe hizo akili. Okay, twende kazi.
Jamani, kwanza ni waliani, kuna kitu kimoja ambacho nataka niongee na ninyi vijana wenzangu, na kuna kitu kimoja pia nitatamani tukijue. Napenda kwanza kuwashukuru vijana wote kwa sababu saizi nauona moto tofauti. Hata unajua Kasama, kama umefuatilia hichi kitu ni kwamba maandamano ya kipindi hiki, I mean watu wa kipindi hiki kwenye live tumekuwa ni wengi kuliko hata kile kipindi cha tarehe 29. Yaani mimi naona kama walivyofanya yale matendoni, kama wamewasha moto kwa vijana, wameacha kufuatilia ujinga, wamekeza kwenye mambo ya maana. Zamani tulikuwa tukipanda kwenye live, basi live watu wakiwa wengi unakuta ni 1000, wakiwa wengi sana ni 2000, lakini sasa tunafika hadi kwenye 8,000. Jamani, tumshukuru Mungu kwa sababu vijana akili zetu zimefunguka na Mungu nahisi kama amepiga msasa kwenye fikra zetu kiasi cha kwamba tumeacha kufuatilia mambo ya kipuuzi, tunafuatilia mambo ya maana. Mimi leo hii hapa sijui Yanga inacheza lini. Mimi leo hapa sijui leo Yanga imefunga au imefungwa. Mimi leo hapa sijui Yanga ina, yani sijui ratiba yoyote ya Yanga, yani sina ninachokielewa kuhusu Yanga.
Na ulivyokuwa unapenda Yanga. Yaani mimi nilianza
Na nilivyokuwa naipenda Yanga, mimi leo sijui Yanga inacheza lini.
kukufuatilia kwa ajili ya Yanga, ni kweli. Mimi mwenyewe nilianza kukufuatilia kwa ajili ya Yanga kwa sababu na mimi nilikuwa Yanga lialia.
Kaka,
Sasa hizi sitaki hata kuyasikia. Sema tu jezi tu ndio hizo tunazipenda tu, lakini nikizichoma tena moto wakati
ndio hizo tunazivaa, basi tufanyeje?
nilizinunua 50 50, hapana. Tazivaa lakini sipigi nazo picha.
Kwa hiyo vijana yani hichi ni kitu cha kujipongeza, tumevuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nadhani hata wewe ndio umebaki hapo hapo kama nilipobaki mimi. Kitu kimoja ambacho nataka nikushauri ni kwamba usiogopeshwe na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao au watu wanaposti kwamba polisi wamefanya kitu gani, wanajeshi wanafanya nini. Mimi ninachokuambia ni kwamba tarehe 9 Disemba toka nje kwa ajili ya maandamano ya amani ukiwa na bango lako, usitishikwe na chochote kile, kwa sababu tukishindwa kutoka tarehe 9 tumepoteza kila kitu. Yaani yale maandamano tuliyofanya tarehe 29, wale watu waliokufa tarehe 29 watakuwa wamekufa bure, hakuna kitu ambacho tutakuwa tumekifanya. Sasa kutoka kwako wewe na kutoka kwangu mimi, kushika bango kwako wewe na kushika bango kwangu mimi hapa, ndiko ambako kutakwenda kuamua nchi yetu hiyo kwenye nafasi gani. Mimi ninaamini ya kwamba wote ambao tuko hapa tunakwenda kutoka, tuendelee kuhamasishana. Sina namna naweza nikaongea mengi, kwa sababu hata nikiongea hayo mambo yanafahamika, huyu mama amefanya vitu gani, serikali imefanya vitu gani, kila mmoja anaelewa. Kuongea hapa ni ile tu kutiana hamasa au kutiana majungu kwamba I mean kutiana hasira kwamba upate hasira tarehe 9 utoke. Mimi napenda kuambia kwamba tarehe 9 tutoke kwa ajili ya maandamano, na ni maandamano ya amani. Vipenzi vyangu, sitataka kuona mkiwa nyumbani. Sitaki kuona eti kwamba tarehe 9 zimefika ile saa 1 hatuoni watu barabarani. Inafika saa 2 tuanze kuhamasishana, jamani ingieni live. Mimi sitaki itokee kama tarehe 29. Natamani kila mmoja ajue wajibu wake kwamba itakapofika tarehe 9 mimi nina bango langu, mimi niko mlangoni. Of course watatua ni wapi kwa kuanzia na kwa kumalizia. Kwa hiyo utakaa ukisikiliza ni wapi kwanza uko maeneo gani na ni wapi unaanzia na wapi unamalizia. Wa hapa wakutane hapa na safari yao ya mwisho ishie hapa. Wewe utajua ni wapi ambapo pakukutania na pakumalizia hiyo safari yako. Vijana, naombeni tutoke. Mimi la kwangu ndio hilo hapo. Kakabili, kabla sijatoka naomba niombe, kwa sababu unasemaga kwamba unapenda sana maombi, au ameshaomba?
Una
Kaka Sama mwachie East Africa dakika moja atuombee bwana, hatujasikia dua zake siku nyingi kwa kweli.
apiga, nitampa dakika 2 kabisa, maana najua wakianzaga
East Africa tumemisi dua zako bwana, piga, mimi naitikia hapa.
Okay, sawa, tuombe.
unaweza ukapiga dakika 2, sio mbaya, maana sasa live inakuwa ni ya Mungu zaidi. Mimi napenda piga maombi, piga maombi.
Amina. Amina. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uketie mahali sana Palipoinuka, tunakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu siku zote za maisha yetu. Nasi Baba tumeendelea kuona wema wako, tumeendelea kuona uzuri wako, tumeendelea kukuona Mungu ambavyo ukisimama ukiwa upande wetu. Tumeendelea kuona mkono wako wenye nguvu ambao Bwana umeendelea kutufunika siku zote za maisha yetu. Ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye umetuzungushia wigo wa Roho Mtakatifu na malaika wako wa zamu hapo kwa ajili ya kutulinda. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya tarehe 29, tarehe 9, kwa maana naamini ya kwamba hii tarehe 9 ni tarehe ambayo imeandaliwa huko mbinguni kwa ajili ya ukombozi wa hapa Tanzania. Naomba Bwana Yesu ikafanyike baraka katika hiyo siku. Naomba Bwana Yesu malaika zako akapate kushuka, akapate kutuongoza na kufanyika kile kitu ambacho Mungu umetaka kifanyike ndani ya siku hiyo. Naomba Bwana majeshi kutoka mbinguni akapate kushuka na kushughulika na yeyote ambaye Bwana atasimama kinyume na mapenzi yako. Akashughulike Bwana na yoyote yule ambaye atanyosha mkono juu ya watoto wako ambao Bwana umewaandaa na umekaa ndani yao kwa ajili ya kwenda kuikomboa nchi. Ninakwenda kuharibu kila nguvu za giza na kila roho ambazo Baba zitanyenyuka kinyume na elimu yako. Ninakwenda kuzinyamazisha kimya zikapate kunyamaza kimya, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukasimame peke yako mfalme wa ajabu, ukaonekane peke yako Roho Mtakatifu, ukaonekane peke yako jemedari wa vita, ukaonekane peke yako komando, ukaonekane peke yako mweza wa yote, ukawapige upofu Jehova Shalom, wasipate kuona mfalme wa wafalme, bali mapenzi yako akapate kutimiza. Ukaendelee kuweka roho ya ujasiri, ukaendelee kuweka roho ya upendo, ukaendelee kuweka roho ya kujiamini, ukaendelee kuweka roho ya hasira kwa ajili ya nchi yao. Tazama Bwana, ni vijana ambao tunaishi katika nchi kama wakiwa, tunaishi kama Bwana ndege ambao ameacha watoto zao. Asante Bwana Yesu kwa maana unakwenda kutupa jina jipya, unakwenda kutupa kicheko, nasi tunakwenda kucheka ndani ya tarehe 9. Bwana hautanyamaza, unakwenda kutupa faraja yetu, unakwenda kutupa Bwana kile ambacho tunastahili kupewa. Ninakushukuru kwa maana Bwana hawa viongozi huku walikokaa kwa ajili ya kuiumiza Tanzania unakwenda kushughulika nao. Hautawaacha Bwana, hautawaacha Jehova, hautawaacha Emanueli, hautawaacha. Watakwenda kukipata kile ambacho Baba wanastahili, kwa maana ukimya wako haina maana ya kwamba hauioni Tanzania. Ukimya wako Bwana haina maana ya kwamba umetusahau. Ninaamini ya kwamba katika kila jambo kuna kusudi ambalo Bwana umelikusudia. Naam Bwana Yesu, katika yote yanayoendelea naamini ya kwamba lipo jambo umelikusudia. Ni wewe uliyeweka moyo wa ugumu Farao akaja kupata lile pigo Jehova. Naamini ya kwamba yako mapigo ambayo umeandaa kwa ajili yao, yapo mapigo ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yao, wakapate kupokea sawasawa na matendo aliyoyatenda. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Baba, bariki hata hawa viongozi ambao Bwana wapo kwa ajili ya kuongoza Gen Z. Endelea kuwapa nguvu na neema yako isiwapungukie, wasipate kukata tamaa, waendelee kuhamasisha, endelea kuwajaza akili, endelea kuwajaza ufahamu, ukawatumie wewe jemedari wa vita, ukanyoshe mkono wako wenye neema, adui asipate kuwapata, ukawafunike kwa uwepo wako, nguvu zako zikapate kuwa juu yao, ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, nikiomba nikishukuru katika yote, nikiamini ya kwamba Bwana unakwenda kubariki kila mmoja mmoja aliyoko mahala hapa. Asante Yesu kwa maana unakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Amen.
Amen. Yawe nimekumisi East Africa. Asante sana kwa dua. Awe mtoto, Mungu akubariki.
Asante, asante. Live yetu inakwenda na Mungu. Live yetu inakwenda na Mungu kwa sababu tumechagua yaliyo ya Mungu. Kila siku tutalizungumza hili. Sisi kwenye live zetu tumechagua yaliyo ya Mungu. Mungu hataki watu wauliwe. Kuna dhambi kabisa inasema usiue. Mungu anasema usiseme uongo. Mungu anasema vile vile nani hiyo dhambi ya nani au sisi wanaipenda sana ya nani, kuna ya uongo, kuua, alafu kuna ingine ya tatu nimeisahau. Hawa CCM hizi dhambi kwao ni za kawaida. Ndio maana mimi nawaambia sisi ni wa Mungu, wao ni wa shetani, wakatae wasikatae. Nimeikumbuka, usiibe, usiibe, usiue, usiseme uongo. Hizi ni dhambi Mungu kakataza, lakini CCM sasa wameua tena wakavuka na kiwango. Sikiliza, Mungu anasema usiue, wao wameua na wakavuka na kiwango. Usiibe. Hey, Sisi waandamanaji tuliitwa eti tumeiba mtungi wa gesi. Nimeiba mtungi wa gesi. Mtungi wa gesi ni 40,000. Haya, twende kwao. Wameiba matrilioni na matrilioni. Wale wa mitungi ya gesi zile ni njaa. Kule Usukumani kuna hii hapa Usukumani kwenye kipindi cha mavuno mengi, hasa mahindi haya. Ukimkuta mtu ameingia kwenye shamba lako anachuma mahindi bila kikapu, bila mfuko, sio mwizi huyo. Sijui mnanielewa? Muulize Msukuma yoyote. Ukimkuta mtu yuko kwenye shamba la mahindi Usukumani, hana kikapu, hana gunia, hana mfuko, anachukua mahindi hivi anaweka kwenye mikono, huyo sio mwizi, huyo ana njaa. Huyo ana njaa. Kwa hiyo ukiniambia wale wanachukua anachukua kimgesi kimoja tunasema ni wezi, wale sio wezi. Zile ni njaa tu. Ni njaa tu. Kwa sababu nini? Watanzania ni matajiri. Hauwezekani wewe baba yako ana mapesa, ana vuruga vuruga mahela tu mle ndani, wanakula na kusaza, afu kila siku akitoka na kwa usiguse hela hapo, wala chakula usiguse, kunywa maji kule, nenda kafanya hivi. Sasa utaniambia vitu kama hivyo, siku ukipandwa hasira, si utaichukua hela yangu kwa nguvu ukanunue mkate? Ndivyo ilivyo. Sawa, nyewe mnaoandika kwamba dhambi ya wizi ni wizi, sikatai, lakini unaiba kwa mazingira gani? Ndio maana mimi nakwambia kule Usukumani hiyo ni sheria kabisa. Famili zenye njaa kama sisi tuna mavuno, ana uwezo wa kunyofoa mahindi matatu akaondoka bila kumletea kero au Wasukuma wa zamani. Na ndio maana Msukumani watu wanakula nje kama vile Waislamu wanavyokuwa wakila zamani mwezi wa Ramadhani. Kule Usukumani ni desturi kulia nje. Kwa ajili gani? Jirani yako akipita akae na yeye ale, kwa sababu huwezi kujua kule labda hawajapika. Hizo ndio sheria. Naona hata Waislamu walikuwa wanatumia, sema siku hizi imeisha hiyo fashion. Lakini kipindi sisi tuko wadogo, ikifika ile azana tunakuta watu wametandika mikeka nje tu, tunakaa tu. Tunaanza kuambiana, leo kwa mzee Mafuta, haya twende tukapige uji wa nini sijui. Tunaenda tunapiga uji. Tukwaga sisi kazi yetu kuambiana tu. Leo kwa mzee nani? Twendeni kwa mzee nani sijui kwa mnaenda. Mnakaa ile sisi tulikuwaga makobe, tunaitwa kobe wa mchana. Kipindi tuko watoto. Kazi yetu kubadili kiwanja tu. Leo tukienda kwa mzee Mafuta, kesho kwa mzee Hamisi, kwa mzee nani, tunabadili tu uji tu. Uji si wa nini, uji wa tangawizi, uji wa nini, ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo mimi hao serikali wanaposema waandamanaji walikuwa ni wezi, sikubali. Sikubali. Wale waandamanaji ni njaa na ziki. Wako kwenye nchi tajiri sana jamani. Jamani, nchi yetu ni ya 6 kwa madini duniani. Unapomuona mtu anashinda na njaa ni udhaifu wa viongozi. Sasa mnapokuja mnasema kwamba wale viongozi wenyewe viongozi ni ruhusa kuiba. Wakina Mwana FA tu wana miaka 5 saizi wana matrilioni na magari zaidi ya 20 kwenye yadi ndani ya ubunge wa miaka 5. Chukueni mshahara wake muupige kwa miaka 5, unanunua hayo magari, unajenga hayo majumba. Kaeni wa Tanzania saizi na sisi akili tuwe nayo. Msisikilize hao wanasiasa porojo tu. Porojo tu. Wanasiasa wanapenda kuwakandamiza maskini, tajiri hawamgusi. Wanawagusa wezi wa mitungi ya gesi, sijui wezi wamechoma choma. Hapana. Kabla hatujaingia barabarani kulikuwa na Angela Kizinga alikuwa ameiba bilioni 16. Kulikuwa kuna Abduli alikuwa ameiba bilioni 4. Kulikuwa usiku kuna Masauni sisemi mimi. Nendeni kwa Mange Kimambi, hizo posti alikuwa anaweka na risiti, anaweka kwa sababu zile ni taarifa wanampa watu wa benki. Sasa mtakompeaje, mtaachaje kuizungumzia bilioni 16 mkauzungumzia mtungi wa gesi? Hebu tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli wa Tanzania, tusifishane. Live tumeamua iwe ya mambo ya kimungu. Hapa hatusemi uongo. Ukisema mambo ya kishetani hapa unaangamia. Hebu tuambiane ukweli. Anayeiba mtungi wa gesi, alafu kuna mwingine ana bilioni 16. Anayeiba mtungi wa gesi mnasema ameiba, mwangalieni na maisha yake nyumbani. Ndani ana stuli tu na madumu. Ana stuli na madumu mengi.
kwa sababu ya maji kutafuta. Watanzania wanaishi maisha ya shida. Yaani madumu tazani maua ndani. Madumu madumu tuelewi kama huyu ni mganga wa kienyeji au huyu ni mkazi wa Mtanzania. Alafu mnakuja kutuambia nini? Yaani Watanzania karibu wote kama waganga wa kienyeji. Ndani ameweka dumu huku, yani vurugu vurugu tu. Hujui analala wapi. Mvua ikinyesha anahamahama kweli kweli. Yaani mvua ikinyesha anahama, utazani anacheza drafti. Huyo ni Mtanzania. Mvua inanyesha anahama kama anacheza drafti, mara ameenda Kingi, mara amerudi huku, mara ameliwa kete. Yaani nikiwa namaanisha nani? Maji yanamdondokea. Akiweka kigodoro hapa kinashindikana, anakipeleka huku, anakihamisha huku. Yaani mpaka usiku ikipita asubuhi anahema, anaona unafuu. Hayo maisha nani anapenda kuishi? Abduli anaweza kuishi hivyo? Na hili mimi sisemi kama ni uongo. Nendeni mkaulize watu wanaokaa Kigogo Kigogo huko, si kwa Ruhanga, si wapi huko. Maisha hayo ndio ya Mtanzania kweli? Kwenye nchi yenye madhahabu, maalmasi. Tuwe tunapeana na maumivu ili tunatokaje tarehe 9? Tunatoka kwa sababu tunaishi maisha ya kimaskini tukiwa kwenye nchi tajiri. Tanzania ni sawa na nchi 5 za Scandinavia kwa utajiri. Hiyo ni kwa mujibu wa magazeti ya Forbes huko, nendeni mkaangalie. Na tunaizidi Uingereza kwa utajiri. Msiangalie majengo, msiangalie matreni. Yaani ina maana akiingia kiongozi mzuri kwa Tanzania tuna uwezo kuizidi Uingereza tukiwekeza, yaani endelevu labda miaka 50 mbele. Kwa sababu sisi tuna madini ambayo yapo. Wenzetu mpaka watumie bunduki waende wakachonganishe manchi ya Kiafrika ili wayapate. Sisi yapo. Tunashindwaje? Ndio maana juzi kuna mtu kasema watu 145 wa Tanzania wameshikilia hela za watu milioni 42. Hiyo ni rekodi inasemwa hivi. Watu 100 wa Tanzania 145 wameshikilia pesa za watu milioni 42. Hebu fikirieni hapo, mwenye akili atakuwa amejua ninasema nini. Tutokeni tarehe 9. Tarehe 9 tutokeni. Tutokeni. Hizi sura sio zetu nyie. Nendeni mkajiangalie kwenye vioo nyie vijana. Wote nyie vijana mlioko kwenye vijiwe, nendeni mkajiangalie kwenye vioo, sio sura zenu hizo. Hizo sio sura zenu. Umaskini. Kijana una miaka 19 una sura ya Wasira. Miaka 19 unafanana na Wasira. Tunasema vile kwa sababu Wasira katuambia kwamba CCM haitoki mpaka Yesu arudi. Kwa nini anatuambia CCM haitoki mpaka Yesu arudi akati yeye ana miaka 80? Kwa nini? Ametukosea sana. Ametukosea sana, yaani ametukosea kitu kibaya sana. Na sisi ndo tunasema vijana tuacheni na nyie vijana, nyie bado ni wachanga, msijiendekeze hizo sura za Wasira, sio zenu, ni umaskini. Tunasema kweli. Sasa tumezidi kuonewa. Tukiongea tunapigwa, tukiongea tunauliwa, lakini tunaongea yaliyo haki. Mungu anasema usiibe, na sisi hatuibi. Usiue, hatujaua, sisi ndo tumeuliwa. Usiseme uongo, sisi hatujasubutu, lakini wao wanasema uongo mpaka kwenye matokeo. Hakuna kula 42,000, 32 milioni, hakuna kula. Hebu sikilizeni, kula 32 milioni zihesabiwe kwa muda wa masaa 5. Are you serious? 5 si 6. Are you serious? Watanzania mnakubaliana na hicho? Kwa sababu hatuna mfumo wa kidigitali, tuna mfumo wa makaratasi. Tunahesabu makaratasi. Unahesabu kula milioni 32 eti ndani ya masaa tu. Uongo. Ndio maana bunge la Marekani lilisema Uchaguzi ulikuwa umeshatangazwa zamani, matokeo walikuwa wamebaki kusema na UN wakasema. Tusidanganywe. CCM inashiriki dhambi ya uongo, inashiriki dhambi ya kuua, inashiriki dhambi ya kuiba, tena kwa nguvu zote. Ndio maana tunafanya maombi kwenye live yetu ili tujue wa Mungu ni nani na wa shetani ni nani. Tusikubali. Tarehe 9 tutokeni. Tarehe 9 tutokeni. Maandamano yatakuwa hayana kikomo. UN wamekubali, watatuwekea wasimamizi, isipokuwa tusifanye fujo, tusiguse mtu yoyote. Na sasa hivi kuna kikao nasikia kimefanyika cha CCM kinasema hivi, endapo hawa watu wasipofanya fujo watatuwin. Mnasikia? Endapo tusipofanya fujo tutakuwa tumewawin, kwa sababu tutakuwa ni wengi. Wao wanachohofia uwingi wetu. Huo ndo ugonjwa wanaouogopa saizi. Hizi kampeni walizoanzisha si kwenda kuongea ongea, wanapunguza idadi ya watu. Kuhusu kutoka, wameshaweka go ahead. Kwa sababu gani? Wameua vijana wengi. Kwa hiyo kuna watu wana machungu na damu za ndugu zao. Kwa hiyo hiyo haina pingamizi. Wakiwazuia watakuwa wanatengeneza bomu lingine ambalo litakuwa la hatari sana, la ulipaji wa kisasi. Bomu la ulipaji wa kisasi, tutakuwa tumeiharibu nchi kabisa. Kwa sababu bomu la ulipaji wa kisasi ni watu watatafuta sasa namna gani nikabiliane na aliyemuua kakaangu, namna gani nikabiliane na aliyemuua mama yangu. Hapo hatukuwa hatuna nchi tena. Kama mnanisikiliza CCM, hii kauli tumieni vizuri sana. Endapo mtawazuia watu kutoka, mnatengeneza bomu lingine, na bomu mnalolitengeneza ni la watu waliouliwa ndugu zao. Mtu kauliwa mama yake. Kuna family moja imeuliwa watu watatu. Kuna mama amepigwa bastola mpaka mtoto wa tumboni akatokeza. Watu wana maumivu. Maumivu yao yatafanyaje? Maumivu yao waacheni watoke, waongee kero zao na watoto wao wale waliopoteza. Mkiwaziba midomo watatafuta kulipa kisasi. Tumekiona sasa hivi kimeanza kufanya kazi kisasi. Kaka yake Polepole kasema anaanza kula vichwa. Akasema na akaapia Mungu, nitalipa kisasi, siwezi kuacha. Sasa tunaona watu hawana furaha saizi kwa sababu ya kaka yake Polepole. Hayo hatuwezi, sio mada yetu, ila tu tunasisitiza tu na sisi kwamba yule ni kanali wa jeshi la NATO. Basi mimi nasisitiza tu ako kakipande. Sisemi kama nawaingilia sana, ila nasema tu kacheo ka yule kaka yake Polepole ni kanali wa jeshi la NATO. Majeshi ya NATO, jeshi bora la kwanza kabisa duniani, ndio jeshi bora la kwanza kabisa duniani, jeshi bora la kwanza duniani, alafu lina kanali Mtanzania anaitwa Augustine Polepole. Nilikuwa na kazia tu kuhusu cheo cha huyo, lakini msinihusishe sana na mambo yake, msinihusishe sana. Nendeni kwenye akaunti yake mtajua alichokisema. Tunasisitiza kutoka, tuandike mabango, mabango yajikite sana. Katiba mpya tunataka, Samia must go. Tunataka maiti zetu tukazike, hatutaki utekaji tena, hatuitambui serikali iliyoko madarakani. Mabango hayo matano yasisitizeni. Moja, hatuitambui serikali iliyoko madarakani, tunataka maiti zetu ili tukazizike. Tunahitaji katiba mpya, hilo msiliache, yani hilo msiliache. Na Samia must go. Hayo mabango yasisitizwe sana, yasisitizwe sana. Kwa sababu gani? Wamekufa Watanganyika wengi sana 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 bila hatia. Wapuuzeni hao wanaosema kwamba eti mkitoka tena tutaendelea kuwaua. Wapuuzeni, wapuuzeni tu, wapuuzeni. Mtu anayesisitiza watu wafe, ye ameshiriki tayari dhambi ya kifo, ameshiriki dhambi ya kifo.
Atahukumiwa kama yule yule aliyeua. Hawa wanaosisitiza kifo watahukumiwa kama wale wale walioua. Haipindishi. Dhambi ya kifo ina maumivu ndani ya moyo, mtu asikudanganye. Mimi wakati niko mdogo kulikuwa kuna mweu pale mtaani kwetu, mweu maarufu kweli kweli, walikuwa wawili. Mmoja anaitwa Kamchape, mwingine anaitwa Matano. Kamchape alikufa, ni mweu huyo. Tulikuwa tunamuogopa, ni mweu, tunamuona kama ni kama mtu ambaye hafai. Mweu kishakuwa mweu. Mweu kabisa, yale majeu, yale nywele zinadondoka zenyewe. Lakini tulilia tuliposikia Kamchape amekufa, tulimkuta ile sehemu ambazo kwaga analala. Tulianza kulia, bado tunasoma wanafunzi. Je, yale machozi yalinitoka kwa ajili gani? Mpaka leo nashangaa. Alafu leo ndio wamekufa watu, familia zetu. Ndio mseme kwamba eti tusiumie. Kama tuliumia tu kafa kichaa. Na ambapo tulikuwa akituona tu anatuponda mawe. Lakini bado hivyo hivyo anatuponda mawe na amekufa na tumelia. Ndio mtajua roho ya mtu ikoje. Sasa leo tunauliwa ndugu zetu 10,000.
Kaka Sama, nilikuwa naomba nichangie kidogo hapo kwenye umaskini unaozungumzia. Nipige msumari kidogo.
Subiri nitakupa dakika zako.
Okay, sawa sawa.
Mnanielewa jamani? Roho za watu, kama serikali haitaki kuumia kwa ajili ya roho za watu, tunaisapoti ya nini? Tuitoe. Tuitoeni madarakani kwa njia ya mabango na maandamano yasiyo na kikomo. Serikali haitaki maumivu ya roho za watu. Serikali imegoma kutaja idadi ya watu. Mbona MV Bukoba walitaja, MV Space walitaja, kipindi cha Mwinyi treni lilizama kwenye tope walitajwa. Ajali ngapi zinatajwa? Mabasi likidondoka wewe amekufa si 20 wamekufa. Hapa wanaogopa kwa nini? Sikilizeni, wanaogopa kwa sababu hawakutegemea kama wanaweza wakaua watu zaidi ya 10,000. Wale waliowapa kauli kwamba ua walipitiliza na waliwavutisha mabangi. Hakuna ambaye ameua yuko vizuri, hakuna aliyeua ambaye yuko na akili timamu. No, never, never, never. Siwezi kukubali hata siku moja, haki ya Mungu, hata mnipige hapa kichwa, sikubali. Hakuna mtu ambaye ameua yuko na akili zake, hakuna. Lazima walichaguliwa wale wanaovuta bangi na wale wanaokula kilevi. Lilichaguliwa kikosi rasmi cha watu wa kilevi na watu wa bangi. Hakuna aliyeua ambaye alikuwa na akili timamu, hakuna. Hata unipige nyundo, hakuna. Ndio maana saizi wale wengine pombe ziliowatoka wameshaanza kuwa weu. Na leo kuna tetesi, kuna tetesi nadhani mmesoma pale kwa Maria Sarungi. Hiyo tetesi hiyo tetesi hata nani alinipa hiyo. Hata Abili aligusia gusia hiyo. Nendeni msome pale kwa Maria Sarungi. Ameiandika kimtego, lakini kwa mtu ambaye anangamua ataelewa. Ataelewa. Kuna watu watatu kawataja pale. Kuna watu watatu kawataja pale. Na wenyewe wako kikaangoni. Wako kikaangoni. Sasa hivi kuna ugomvi nao mkubwa tu umo kwenye maserikali yao. Saa yoyote na yenyewe yatagombana. Haya maombi mnaopiga hapa yana faida sana. Ndio maana mkaniona leo nimeongeza watu wa maombi. Leo tumepiga maombi watu 6 na dada Scorpion akamuombea dada East Africa, wamekuwa 7. Na sasa hivi kabla sijamaliza, dada Scorpion au nani Osman, piga dua. Piga dua Osman hapo, mimi na nyamaza, afu baadaye takupa dakika zako 3 kutibua hapo. Piga dua ili ngoma iwe draw, wanne kwa wanne. Yaani piga dua Osman kwanza kabla hujaingia kwenye mada. Fungua mic.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutujalia sisi Watanganyika katika Tanganyika yetu, tuepushe na uongozi dhalimu wa Samia Suluhu Hassan, tuepushe na uongozi dhalimu wa watawala wanaotupeleka katika Tanganyika ambayo hatuitaki. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutunyoshea njia katika maisha yetu. Ya Rabbi, tunaomba tuweze kutuepusha na matatizo yote yanayotuandama katika taifa letu. Ya Rabbi, tunakuomba utupokee dua zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutupokea katika kikao chetu, katika bunge letu la Gen Z. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutufanyia wepesi katika mustakabali huu wa taifa letu, tunakokwenda tuelekee vizuri. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutujalia katika
Wakati 7,700,000 kwa wajane. Fanya hivi kwa milioni.
Malizia Osman Bey.
naam. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutujalia katika tarehe 9 ya Disemba, maandamano yetu yawe ya haki, yawe ya amani, yawe yasiyo na kikomo mpaka pale tutakapoipindua hii serikali dhalimu. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutufanyia wepesi katika maandamano yetu. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutufanyia wepesi katika maandamano yetu. Ya Rabbi, tunaomba uweze kutufanyia wepesi katika maandamano yetu. Ya Rabbi, tunaomba uweze kutufanyia wepesi katika Tanganyika yetu. E Mwenyezi Mungu, tupe Tanzania mpya. Ya Rabbi, tupe Tanganyika mpya. E Mwenyezi Mungu, mjalie ndugu yetu Habili, mjalie ndugu yetu Sama, mjalie ndugu zetu wote wanaoongoza live katika mabunge yote haya, wajalie ndugu zetu wapate wepesi wa kuongoza live ili sauti zetu ziweze kupaa zaidi, ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ya Rabbi, tunakuomba uweze kutusaidia katika hili. Tunanyoosha mikono na kupiga magoti mbele zako, tujisaidie sisi waja wako, sisi ni wakosefu, sisi ni watiifu kwako. Tunaomba ya Rabbi uweze kutufanyia wepesi katika hili. E Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako, tunaomba uweze kutusaidia katika hili. Tuepushe na mabalaa yote, tuepushe na matatizo yote, tuepushe na fitina zote, tuepushe na matamanio ya watu ambao hawatamani kuiona Tanzania ikiwa katika mwongozo mzuri. Tuepushe na hao mafisadi wanaoitafuna Tanzania yetu, tuepushe na hao mafisadi wanaoitafuna hii Tanganyika yetu, tuepushe na hao mafisadi wanaopeleka Tanganyika katika shimo ambalo hatulitaki. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusaidie katika hili. Ya Rabbi, tunaomba uweze kupokea dua zetu. Ya Rabbi, tunaomba uweze kutufanyia wepesi katika hili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amen, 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 amen.
Amin, amin.
Kutibua, tumia dakika 2 tu kwa sababu umeshaongea hapo ulipokuwa unataka kukazia, alafu tuendelee na nani? Tuendelee na
Kaka Sama, kuna mtu anaitwa Lion of Africa anataka kupandisha live huyo, kabadilisha jina. Amepanda, tunaomba Tanzania tumfollow. Live zikiwa nyingi ndio raha, tunaikamata yote TikTok. Hata zikiwa 100. Yoyote anaweza kupandisha live apandishe. Tumfollow Lion, mimi nimeshamfollow tayari. Tumfollow Lion huku kaka katibu akiendelea.
fungua katibu sasa.
Ya, asante kaka Sama. Mimi nataka nigusie nondo kwenye hiyo swala la umaskini uliozungumza, kwamba niwaambie Watanzania na vijana wenzangu kwamba serikali ya CCM inajaribu kuaminisha umma wa Tanzania kwamba umasikini ndio uzalendo na kutunza amani, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu tumeona hata nchi zilizoendelea masikini wapo, lakini wanaishi maisha gani? Wapo watu walia chini, wapo watu ambao ni homeless, hawana hata pa kulala, lakini bado serikali yao inaweza kuwalipa. Mtu ambaye hana pa kulala, huduma ya afya kwake sio tatizo, chakula chake sio tatizo. Leo hii hiyo Tanzania ambayo tunayo leo, ni wapi ambapo yule maskini fukara anaweza kupata hata chakula bure? Wapi utapata? Lakini wenzetu serikali yao, japo ni wale watu ambao wengi hawataki kufanya kazi, walevi, lakini bado wana haki zao. Kuna nyumba zipo zinatunza walevi kama unavyoona nyumba zinazotunza wazee. Ni watu ambao serikali inawajali, mwisho wa mwezi wanapata kitu. Yule mtu ambaye hana sehemu ya kulala lakini bado hana shida kama shida ambayo tunazo sisi wa Tanzania, tunaolala kwenye nyumba chumba kimoja, tunalala na ndoo, tunalala na viatu kama banda ya kuku. Watanzania wangapi leo wanalala kwenye nyumba ambayo mtu analipa kodi shilingi 7,000? Nyumba haina, haieleweki. Hata ikitokea tetemeko la ardhi la bahati mbaya inadondoka, unafia humo. Kiongozi gani anayejali? Hakuna kiongozi anayejali. Sasa kwenye swala la watu la hoja nyingine kwamba kuhusu swala la mabango, sio lazima uandike bango ataka katiba mpya. Sio lazima uandike bango unaandika sijui nini, hapana. Swala moja unaweza ukaandika kero yako katika ile bango, lakini chini usiache kuandika Samia au usiache kuandika hii serikali ya kidhalimu itaki. Haya, tuna watu wangapi ndugu zetu ambao walikuwa wanauguza ndugu zao kwenye mahospitali makubwa, wamefariki, maiti inadaiwa. Kwa nini wewe mtu ambaye ulidaiwa maiti ya ndugu yako usifanye ile kama kero?
Ukaandika ile kero ukataka kuikomesha. Hospitali ngapi leo hii maiti nadaiwa? Mtu ulikuwa unahudumia ndugu yako anaumwa hospitali, anakufa akiwa hospitali, anafariki, Mungu anamchukua, maskini ya Mungu, bili nasoma 600,000, wanakataa kukupa mwili tu kwa sababu ya hiyo 600,000. Ukienda kulalamika atakwambia eti nenda ustawi, sio kaandike barua upewe msamaha. Hivi kweli ukaombe msamaha wa kutoa mwili wa ndugu yako aliyefariki mikononi kwenye hospitali ya serikali unamtibia? Hizo ndo kero ambazo Watanzania tunatakiwa tuzikatae. Hizo ndo vitu ambavyo Watanzania tunatakiwa tupigane navyo. Sisi masikini tuna nini? Wewe lini utasikia Mwigulu ndugu yake ameshindwa, amekataliwa kuchukua mwili au maiti? Huyo Msigwa amefiwa na mama yake, mmesikia mama yake kafa, kafariki. Umesikia changamoto yoyote kuhusu masuala ya matibabu au alikosa dawa? Hapana, kwa sababu wao tayari matumbo yao yameshiba na wanaendelea kupokea kila siku. Mimi na wewe mwenzangu tuna nini mpaka tusitoke tarehe 9 kwenda kudai haki yako? Nenda kadai haki ya matibabu, kuto kudaiwa matibabu kwa ndugu yako ambaye amefariki. Kwani usiende kudai haki yake? Toka kadai haki, kukataa umasikini sio uzalendo. Mbona wabunge wanapewa magari ya mamilioni 500? Kwa nini hiyo milioni 500 ingetumika hata gari, gharama ya kununua zile gari mbili tu za mamilioni ya pesa zingetumika kuanzisha mfuko ambao utakuwa unasaidia kulipa madeni ya wale wenzetu wanaofariki wakiwa hospitali. Mbona kitu kilikuwa kinawezekana, lakini kuna kiongozi gani anajali? Hakuna kiongozi ambaye alisimama akasema mimi nitapambania hao watu wanaofariki wakiwa wanapatiwa matibabu hospitali, tusimamie mili yao, wapewe mili yao ndugu, deni litalipwa na serikali. Kuna kiongozi gani ashai kusimama kuongea swala kama hilo? Lakini still tumekaa ndani tumejifungia, oh Mungu atanilipia. Tutoke nje, hata Mungu atatuona tukiwa tumetoka nje, tunadai haki, tunadai usawa, tunadai kuwe na daraja, kusiwe na daraja kubwa kati ya mtu aliye nacho na asiye nacho. Leo hii daraja kubwa, kasema hapo Sama, uchumi wa Tanzania unashikiliwa na familia za watu wachache. Haiwezekani kundi la watu 10, kundi la watu 15 lisimamie uchumi, lishike uchumi wa nchi nzima Tanzania, wote sisi tunabaki kuwa maskini. Hayo sio maisha Tanzania. Mimi ndio hilo tu. Shika bango lako, weka kero yako chini, usisahau pale utaki serikali hii ya kidhalimu. Kama uliwahi kuzuiwa mwili wa ndugu yako anadaiwa, kuna watu walisusa paka mili kwenye mochwari zipo. Kama mtu anadaiwa shilingi 200,000 tu, serikali inakataa kukugea mwili ukazike ndugu yako. Wewe una raha gani? Huo ndo uzalendo wanaozungumzia? Hiyo ndo amani unayozungumzia? Amani ambayo huna hata haki ya kwenda kuzika mwili wa ndugu yako ambaye alifariki kwa kuwa anadaiwa shilingi 200,000 hospitali. Hiyo ndo amani tunaoizungumzia. Hiyo sio amani. Amani haianzii kwenye amani ya nchi kwamba kuna vita. Amani inaanzia kwenye mioyo ya watu. Watu wanaishi wana amani. Sasa hivi Tanzania hata kwenye nchi ya watu wenye furaha duniani huwezi kusikia tuna furaha duniani. Furaha, una furaha ipi? Furaha ya kula vitumbua viwili asubuhi? Furaha ya kula kupiga pasi ndefu, kukaa siku nzima ujala eti mimi nasubiria kudra za Mungu aniletee riziki? Ajira huna, furaha gani? Amani ipi ambayo tunaitaka Tanzania? Watu wanalipwa hela au hizo. Na mimi sasa hivi niwaambie Gen Z wenzangu, tusihangaike kujibu comment za Instagram za wale watu wanajifanya oh sijui Green Army si ule, na ndo wao watu waliojifanya alosema Msigwa amepiga goli kajifunga mwenyewe, kwamba kuna watu wachache wanakaa wanafungua account fake za Instagram wanajifanya kujibu comment. Hiyo amejifunga goli la mkono yeye mwenyewe. Wao ndio hiyo kazi wanaoifanya. Kwa hiyo usije ukakaa chini kuhangaika kujibu comment za wale watu fake. Ukiona mtu ana watu wawili, achana naye. Sisi tuendelee kupiga nondo, tuendelee kuhimizana, tutoke nje tukadai haki. Haki ndio kitu ambacho sisi tunakidai. Kama kudai haki ni uhaini, acha wote tuwe wahaini, lakini tutoke tukadai haki. Wewe ambaye unaona mimi nishajipata, mimi naweza kupata 10,000, naweza kupata hela ya kula leo, lakini bado una kilo yako, bado kuna kilo zipo. Na wewe unaweza ukatoka kuwakilisha watu wengine, kwa sababu wewe kama unajiona ushapata kwenye familia yako, kuna 90% ya Watanzania ambao wanaishi maisha ambayo hawawezi hata kuafford chakula cha milo mitatu kwa siku. Nani ameshai kutoka kuwapigania? Nani ushai kutoka, kiongozi gani ashai kutoka akasema tunataka tupambanie Watanzania wote wale milo mitatu kwa siku? Nani ameshai kutoka? Hakuna kiongozi wote ashai kuzungumza maswala. Wote wamekaa kuzungumzia mambo, tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya kile. Mimi SGR inanisaidia nini kwenye maisha yangu? Ile flyover umeweka pale daraja, ukisema ujisifie litanisaidia nini? Bwawa la Nyerere ile pale sawa, litagusa vipi maisha yangu moja kwa moja mimi mtu wa chini? Kweli hatukatai ni maendeleo, lakini yanagusa vipi maisha ya Mtanzania mmoja mmoja? Bwawa la Nyerere lipo, mbona umeme haujashuka?
Hizo ndo kero ambayo Watanzania tunatakiwa tutoke kwenye mabango. Hatuwezi kuwa na mabango wote tumejaza Samia must go, nakubali. Toka na bango, weka kero yako ambayo unaona hii kero nikiifikisha pale kweli ni uzembe wa hii serikali, kwa sababu sikuichagua na hatuitaki, tunataka itoke iachie madaraka ili mradi nchi ipate maendeleo ya kweli. Maendeleo ya kweli ndio kitu tunachokiomba sisi. Asante kaka Sam.
Okay. Karibu nani? Karibu Osman. Dakika zako tatu. Alafu atatoka ataingia Lion, alafu tutapandisha wengine. Katibu na kushusha. Baadaye.
Akasema naomba moderator hapo chini. Chini tu hapo niweze kuaminya watu.
Moderator si unao?
Sina kaka, mbona nashindwa kuminya watu hapa chini?
Kama ni au ni ile akaunti ile ambayo ilifungiwa ni.
Labda ile akaunti nyingine kaka. Tuendelee kutap tap eh? Tuendelee kutap tap, kutap tap, tuweke kopa, sina hewa. Tuweke kopa kopa. Tumpe na hosti wetu vi maua maua hapo, live yetu ipate kujilinda.
Okay. Okay.
Na mnaotaka kupola wazi kwa ajili ya kufungua live, mkomenti hapo chini tuwafollow.
Tayari hapo nadhani.
Komenti hapo chini tukufollow ili live ziwe nyingi. Live hata zikiwa 100 sasa hivi siku zimebaki chache, hamna neno. Kila sehemu zipigwe nondo.
Basi jamani, mtaptapu, mtaptapu, mtaptapu. Nadhani Habili mwenyewe mmemuona leo. Yuko kwenye pilika bado, maana kuna mambo anashughulikia, ndio maana alikuwa amesema atapanda kama dakika 20, lakini naona sijui amemshusha, lakini atakuja tena. Kwa hiyo nadhani leo mmemuona. Kila siku niliwaambia kwamba siku 4 zile ana mambo yake. Kwa hiyo mmeamini sasa. Niwaambia Jumapili ataonekana. Kwa hiyo tuendelee kutaptapu. Anaweza akaja muda si mrefu. Maana alikuwa na dakika kidogo tu, alikuwa anasema apande ili awaambie kwamba mambo yake yameisha. Kwa hiyo ndio maana pale unaona alikuwa anasema ame request, sasa sikumuona mimi. Okay, unaweza ukaendelea nani Osman, dakika zako 3, akitoka ataingia Lion.
Shukrani sana, shukrani sana. Kabla sijaanza kwenye mada yetu, naomba tuendeleze hii kampeni yetu ya akaunti za live ziwe nyingi. Naomba tumfollow sana sana huyo Lion ili akaunti za live ziwe nyingi nyingi nyingi, ili wakishusha moja ziendelee kubaki zingine. Hapo tutakuwa tumewaweza kweli kweli. Hebu naomba nikazie tena kwenye hili swala la umaskini. Kwenye hili swala la umaskini uliloongea Sama, Master, zima mic.
Zimeni sasa tatizo watu wengi wanapenda kuomba request, alafu huwa sijui maana kuna wale wageni nikiwapandisha ndio inakuwa hivyo.
Master zima mic, master zima mic.
Unaona kama huyo master. Kwa hiyo nikutoe sasa. Kwa hiyo msio mnalalamika. Yaani hayupo na sisi kabisa. Unaweza ukaendelea.
Okay, sawa. Alafu kitu kingine, hebu tujaribu kuwaelimisha hao watu ambao ni wageni wa live za TikTok. Unaweza kukuta mtu amepanda alafu hajui sehemu ya mic.
Hebu wekeni makopa kopa, wekeni makopa kopa, wameripoti tena washenzi. Makopa kopa yakipungua wanaripoti. Wekeni makopa kopa. Hawatatuweza. Maana hawa sijui wa, yani hata wakikuta tunafanya neno la Mungu bado wanaripoti tu. Yaani hawa mpaka na Mungu hawamtaki.
Alafu kaka, tunajaribu kutuma vizawadi zawadi, wanakataa kwamba umezuiwa usitumiwa zawadi.
Labda wamebloki, siwezi kujua. Itakuwa wamejaribu labda kuna kufanya fanya mambo yao wakaambulia hapo. Kwani mimi nategemea zawadi? Kama madhari haishuki we twende tu. Kama wamefunga msijali, we twende kazi. Sisi tunataka nondo tu, sisi hatutaki gift. Ili mradi tumpige kopa kopa na nini. Mpige tu makopa kopa hapo.
Okay.
Pale nilipokuwa nimeishia kuhusiana na hili swala la umaskini, si raia tu ambao wana hali ngumu ya maisha, hata hao polisi ambao wanaua watu wanaitetea serikali iliyojiweka madarakani, wao wenyewe wana maisha magumu sana, wana maisha mabovu sana. Wengi wao wanaishi, ukienda kuangalia kwenye kota zao, wanaishi kwenye suti. Nadhani nikisema suti nadhani naeleweka. Hizo nyumba wanazokaa ni kuanzia juu mpaka chini ni bati. Yani lile paa ni bati, ukuta ni bati. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa, sijajua kwa nini wana maisha namna hiyo alafu wanaitetea hii serikali ambayo ni ovu. Nikija kwenye mada kuu ya 9 Disemba. Mwitikio ni mkubwa sana, mtikio ni mkubwa, hali tunayokwenda nayo ni nzuri sana, na mimi naendelea na kampeni yangu ya download TikTok.
Na hii nimesikia hii nani Osman, hii nimesikia si Mange Kimambi anasema eti mbadilishe tarehe.
Naam.
Hii habari ni ya kweli au?
Mi pia nimemsikia kaka Sama ameomba, lakini amependekeza, amesema kama tutakubaliana, lakini mi naona hapana, hapana, tarehe yetu ni ile ile,
Hiyo hamna. Hiyo hapana.
Hata mimi siungi mkono hiyo, siungi mkono hata mimi.
tutavuruga watu.
Yeye ana wasiwasi eti kwamba eti wameizuia sherehe lakini bado wameiweka ile siku iwe holiday. Hii yani hata wasikubali. Hii ya tarehe 9 imeshabamba sana. Sikubali kubadilisha.
Watu wamekataa pale kwa sababu kasema anatoa tu komentini hapo, mtakachokisema nitakuwepo pamoja na nyinyi. Watu wamekataa, wamesema tarehe yetu ni hiyo hiyo. Amefuta posti yenyewe pia.
Okay. Ilikuwa ni kumbe ilikuwa ni mawazo yake tu. Okay, safi. Okay, endelea Obey.
Alafu tuzingatie kwamba hiyo tarehe 9 ni tunaanua matanga. Tukumbuke jamani, tarehe 9 tunaanua matanga. Ni kwamba toka mauaji yamefanyika ya ndugu zetu, tarehe 9 nitakuwa 40, ni kwamba tunaanua matanga. Ina maana sasa hatuwezi kuahirisha hiyo tarehe 9, tusogeze tarehe nyingine, hapo itakuwa tuanui matanga tena. Tunaendelea kuhusu hao wanaoishi kwenye maisha magumu. Nilikuwa nishatoka, nilikuwa niko kwenye nani kampeni yangu ya download nini TikTok, download VPN. Mimi naendelea na hilo zoezi na pia naendelea kuwakumbusha jamani, hebu tuendelee na hilo zoezi la kudownload TikTok ziwe nyingi nyingi nyingi, ili ujumbe uweze kufika kwa watu wengi zaidi, na tuweze kuwa downloadia na hizo VPN za Proton ili ujumbe uendelee kufika kwa watu wengi zaidi. Tarehe 9 Disemba hili jambo limepita na mwitikio ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kitu kikubwa ambacho tunakidai sisi ni katiba mpya, kwa sababu hii katiba tulionayo sasa hivi haitufai, kwa sababu hii katiba inamruhusu rais yani akitangazwa tu kwenye uchaguzi, akitangazwa na kuapishwa, mahakama haina uwezo wa kutengua ushindi wake. Sasa hicho kitu hatuwezi sisi kukifanyaje, kukifumbia macho, kwa sababu kama katiba inamruhusu, ina maana ana uwezo wa kufanya ule uchaguzi haraka haraka, akatangazwa haraka haraka kama ilivyopita hiyo tarehe 29. Ina maana mahakama inakuwa haina uwezo tena wa kufanyaje, wa kutengua huo ushindi wake. Sasa hicho kitu sisi hatukitaki. Tunataka katiba mpya ambayo itakuwa na tutakuwa tuna uwezo wa wananchi kuwajibisha viongozi au nani au viongozi ambao tutakuwa tunawaweka sisi. Ina maana sisi wananchi tunaweka viongozi na sisi wananchi tunakuwa na uwezo wa kuwajibisha. Haiwezekani wananchi tumweke kiongozi alafu akikosea tushindwe kumwajibisha. Hicho kitu hatukitaki. Tunataka katiba mpya inayotaka tumweke kiongozi madarakani, akikosea tuwe na nguvu ya kumwajibisha. Jambo jingine, tunataka tume huru ya uchaguzi. Tume isiingiliane, isifungamane na jambo lolote lile. Tume huru ya uchaguzi. Haya ni mabango ambayo tutakuwa nayo. Kitu kingine, tunataka mahakama iwe huru. Mahakama isiwe na uwezekano wa kuingiliwa na viongozi kiwepesi, yani iwe huru wa kufanya mambo yake. Kitu kingine tunachokitaka, tunataka miili ya mashujaa wetu waliokufa tarehe 29, 30 na 31 katika mapambano ya kuikomboa Tanganyika. Tunataka tukaihifadhi kwa heshima. Hicho ni kitu tunachokitaka. Kitu kingine tunachokitaka, Hatuitambui serikali iliyopo madarakani, tunataka iondoke. Hatumtambui rais, hatutambui wabunge, hatuwatambui madiwani wala hao mawaziri waliowekwa kwa nguvu na kulazimishana, hatuwatambui. Hatutaki hii serikali, tunaitaka iondoke. Kitu kingine tunataka tarehe 29 kama tulivyokuwa tumekubaliana, tukaanzie maandamano yetu UN. Hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi. Ila kwa jinsi ninavyoona mwitikio ni mkubwa sana. Hakuna mtu atakayepigwa, hakuna mtu atakayekamatwa, hakuna mtu atakayezuiliwa kuandamana, kwa sababu huko ndani wao wenyewe wanashauriana, bana, tufanyeje, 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 tufanyeje. Wakisema kwamba tuwapige, nani atatoa kauli ya kuwapiga? Tuwakamate, nani atatoa kauli ya kuwakamata? Kwa sababu sasa hivi wanatupiana mpira kwamba nani awajibishwe, nani awajibishwe. Tayari sasa hivi huko ndani kumefukuta, ni kwa moto, hakufai hata kidogo. Kitu kingine ambacho hatukitaki ni kutekana. Hili swala la kutekana sisi hatulitaki, swala la kuuana hatulitaki. Hivi serikali gani ambayo inaruhusu wale viongozi wawaibie wananchi, halafu mwananchi akienda kuzungumza anakamatwa, anauliwa? Hii ni serikali gani? Hatuitaki. Yaani kuna sentensi moja, kuna mtu mmoja aliongea akasema kwamba umefungua bomba halafu kule mbele ya bomba umeenda kuziba maji yasitoke. Ile pressure itatengenezwa pressure kali sana, itafikia mwisho wa siku lile bomba litapasuka. Ndio hicho kitu ambacho kilichopo katika uongozi wetu. Yaani wanatutengenezea mambo maovu, mambo mabaya, halafu hawataki tuongee, tunakaa nayo. Sasa tumekaa nayo mpaka tarehe 29 tulipasuka, tukatoka barabarani, tukaandamana. Hatukukosea, tulikwenda vizuri kabisa. Japo ni vile kwamba tulikuwa hatuna elimu ya uandamanaji kwa sababu ilikuwa ni jambo letu la kwanza. Lakini kwa hii tarehe 9 Disemba tayari tuna elimu ya uandamanaji, na maana tutaandamana kwa haki, tutaandamana bila kuchoka. Tutaitaka serikali iondoke madarakani, tutahitaji serikali iachie Tanganyika yetu. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu tuko wengi sana hapa juu, naomba nishuke niwaachie wengine.
Okay, naona tuko wengi. Karibu karibu nani Lion na dakika zako tatu Lion Africa.
Naomba niishie.
Kwanza Kasama, niwaambie mimi hapo mnayoona Lion of Africa ndo Patrice Lumumba. Kwa hiyo jana akaunti yetu ilishushwa usiku, ilikuwa kama saa 8 hivi, saa 7 si saa 8. Kwa hiyo mnifollow hapo ili niweze kupanda tena na live, kwa sababu wameisuspend kwa muda mpaka mwezi wa 12 sijui tarehe 3.
Mi tayari nishakufollow.
Unaona?
Jamani, tu tap tap, tu tap tap.
Kwa hiyo guys mnifollow sana mpaka ukiona pointi zimefika 2000 hapo juu ndo followers wamefika 1000. Kwa hiyo mnifollow sana ili tuweze kufungua live tuendelee. Wale ambao huwa wanakesha wanafahamu Patrice Lumumba akaunti huwa inakuwaga active kuanzia saa 7 mpaka saa 11. Kwa hiyo guys muendelee kunifollow, nifollow nifikishe followers ili tuendelee kuruka. Anyway, mimi nitajikita moja kwa moja niende moja kwa moja kwenye makosa ambayo yameainishwa kwenye kesi yetu kule na niyahusishe jinsi gani yamehusika na katiba yetu. Kwanza mimi nataka niwaambie mzungumzaji aliyepita amezungumza vizuri, lakini nataka niseme kwamba sisi kama Watanzania, sisi kama Gen Z na wale ambao ni millennial na Watanzania wote kwa ujumla, hatuhitaji tu katiba mpya. Yaani katiba mpya haiwezi ikasolve kila kitu, kila tatizo ambalo tunalo. Sisi tunataka tuondoe CCM regime yote. Yaani hatuhitaji kiongozi yoyote ambaye amewahi kushiriki kwenye uongozi wa CCM kwa sababu wao ndio virusi vikubwa kwenye hii nchi. Kwa sababu gani? Makosa yote ambayo yametendeka ambayo sasa hivi watu wanayashtaki kule ICC, tukiangalia kuna abduction, kuna rape, kuna sodomization, kuna murder na kuna ethnic cleansing. Sawa? Abduction ukiangalia kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano haisapoti hilo swala, unaelewa? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko very clear kwamba usalama wa mwananchi utalindwa na utalindwa na vyombo ambavyo vimepewa dhamana ya ulinzi na usalama, kwa maana ya polisi, majeshi na vyombo vingine vya ulinzi. Lakini mpaka sasa hivi kila siku tunakuja kutangaziwa hapa kwenye live kwamba kuna mtu katekwa. Kama kuna watu wanamfahamu dada Machozi, sijui anaitwa dada Cheza, sijui Neema Cheza, anakujaga anatupa taarifa za watu wametekwa Geita. Kila siku kuna Mtanzania anatekwa Tanzania. Sawa. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya tatizo ambalo halipo kwenye katiba, lakini ni tatizo la kiuongozi, ni tatizo la kiutawala, kwa sababu hawa watu wanaotekwa hawatekwi kwa sababu ya madhaifu ya sheria tu, wanatekwa kwa sababu ya uongozi mbovu.
Hatuna utawala wa sheria kwenye nchi yetu. Kwa maana hiyo, hata katiba kama imeainisha au hata kama tutapata katiba mpya ambayo iko clear, bado matatizo yatakuwa yale yale, kwa sababu directions zinatoka kwa viongozi.
No.
Hiyo ni moja. Tuna kosa lingine, Hilda,
No, this is too much, huh?
Hilda zima mic.
Hivi, ngoja kwanza Patrice, ngoja niwaeleze nyie mlioomba request hivi mko na sisi au inakuwaje? Yaani ndio maana mnaona napandisha watu wale wale nao wajua. Nikijitahidi kupandisha wageni, yaani hawako kabisa, unakuta tu mtu anaongea tu, karibu watu sita najitahidi kuwapandisha ambao ni wageni, lakini hamko serious, mnapanda juu, mnapiga mastori tu. Sasa ile request mnabonyeza ya nini? Ndio maana mnaona watu ambao mmeshatuzoea hapa akipanda tu, ndio maana wakati mwingine mpaka unaamua tu uweke tu mnini, kwa sababu tuko wengi hapa, wengine siwajui, na wapandisha tuna ili tupate mambo mawazo tofauti. Kila anayempandisha mgeni anakuta anaongea, yani saa ingine unamwacha makusudi hapo hata dakika mbili uone kama yuko serious na sisi, lakini wanaongea mambo mengine tu, ina maana basi wanakuwa wasikilizi live, ina maana wamekuja tu ili kujaza idadi tu. Okay, endelea Patrice.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia swala la abduction Tanzania na linafanyika, huu utekaji unafanyika na jeshi la polisi na sio watu wengine. Wao ndio wanaongoza kwa 90%. Sasa hivi hata vikundi vya kusababisha sijui vurugu na nini hamna Tanzania, wanaongoza kuteka watu ni polisi. Sasa hilo ni swala la kiutawala. Kwa maana hiyo sisi hatuhitaji CCM regime. Hilo ni kosa moja. Tunakuja kwenye kesi nyingine ya rape. Sasa hivi mtu akikamatwa, kama ni mwanamke akikamatwa na polisi, kuna probability kubwa sana atabakwa. Naelewa. Na watu wamebakwa tarehe 29 na kabla ya hapo na kuendelea baada ya hapo. Yaani polisi wamekuwa wanatekeleza makosa ya jinai, sawa, wakiwa wao ni chombo cha ulinzi na usalama.
Celestina jamani, hebu tosha tosha.
Sasa kama chombo cha ulinzi na usalama hakiko safe, kinaweza mtu akapelekwa pale kwenye kesi kituoni, badala ya taratibu za sheria zifuatwe, anabakwa na polisi wale wale ambao wanatakiwa wasimamie utekelezaji wa sheria.
Celestina, oya tulia, tulia Mtengwa, oya Mtengwa, tulia, oya tulia.
Sasa hapo kuna nchi ya aina gani? Hiyo yote ni kwa sababu ya udhaifu wa uongozi uliopo, sio tu makosa ya katiba. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa ukiandika kwenye bango letu ni Samia must go na tuiondoe CCM regime madarakani. Yaani haipaswi kiongozi yoyote wa CCM aendelee kubaki kwenye madaraka. Hiyo ni ya pili. Watu wamekuwa sodomized. Tarehe 29 nafikiri Habili alielezea hapa, akawa mpaka analia kwamba watu wamekuwa sodomized, alafu wakauliwa, wengine wamepigwa risasi za viuno.
Unatoka naenda wapi wewe?
Yaani mtu anakulawiti, umepigwa marungu, umerushwa kichurachura.
Wewe Alvin,
Mwingine huyo Samigezo, zima mic.
ulale.
Yaani hao wageni hata sio naijia nini hapa. Yaani mpaka unajitahidi kuwapa nafasi, lakini anyway, tutaenda na wenyeji tu sasa.
Habib,
Wasitulaumu sana.
unaona? Kwa hiyo kuna kosa lingine la sodomize. Watu wanakuwa sodomized kwenye nchi ambayo sheria inatambua kwamba hili ni kosa la jinai, lakini polisi ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia usalama wa raia na mali zake, yeye ndo anatekeleza kosa la kumlawiti mtu. Sasa sehemu gani ambayo tuko salama? Kwa sababu mtu sasa hivi akikamatwa na polisi ana wasiwasi. Mtu yani akimuona tu polisi hata kama ametenda kosa dogo ambalo halihusiani na mambo ya siasa, lazima awe resilient kukamatwa na polisi, kwa sababu anajua kitakachotokea kule. Kama ni mwanamke basi atakuwa raped, kama ni mwanaume atakuwa sodomized.
Ah, Janeti, mwambie Janeti.
Kwa maana hiyo sisi hatuko salama kama Watanzania. Hatuhitaji tu katiba, tunataka viongozi wote wa CCM watolewe madarakani. Sisi kama Watanzania, hiyo ndio misimamo yetu. Bado watu wanauawa, sawa, kwenye nchi yetu kila siku tunasikia watu wanauliwa. Sio leo, sio jana, haijaanza leo, haijaanza jana. Wakina Deusdedith Soka wamepotea na tuna ushahidi kwamba inawezekana pia wameuawa. Wakina Ben Saanane wamepotea, wakina Azory Gwanda wamepotea, watu wamebambikiwa kesi kama yule nani sijui Mwanahalisi alikuwepo hapa, alipewaga kesi ya uhujumu uchumi, Oscar Kabendera. Watu wanabambikiwa kesi za ajabu ajabu, watu wanauliwa, kina Mdude wamepotezwa watu kibao kwenye hii nchi. Sasa hapo unaweza ukaniambia hayo ni madhaifu ya katiba? Sio madhaifu ya katiba, ni madhaifu ya kutokuwa na utawala wa sheria, kwa maana ya kwamba viongozi wamefeli kuiongoza hii nchi, hawafati sheria katika uongozi wao. Kwa hiyo sisi kama vijana hatutaki mazalia yoyote ya CCM au masalia yoyote ya CCM kwenye uongozi wetu.
Hiyo ni ishu moja tu ya makosa ambayo yameainishwa. Sawa, tunakuja kwenye ishu za kodi. Kodi kwenye nchi imekuwa kichomi. Kila sehemu ambayo unagusa wewe kama Mtanzania unaathirika moja kwa moja au unaathirika indirectly, kwa sababu kuna direct tax na indirect tax. Leo hii Mtanzania ukifungua biashara, yani hauwezi kuhimili vile vitu ambavyo unakutana navyo. Watu wengi wanafungua biashara ndani ya muda fulani wanakuja wanazifunga kwa sababu ya malimbikizo ya kodi. Hapo hapo unalipia kodi ya TRA, sawa, unaenda unalipia leseni, unalipia service levy, utaambiwa sijui kuna taka, sijui kuna usafi, sijui kuna nini. Yani kila siku ni utitiri wa kodi. Biashara ambayo haiwezi kukuingizia hata 500,000 au 400,000 kwa mwezi ina kodi ambazo zinazidi 500,000 kwa mwaka. Sasa hiyo ni biashara gani? Unaona, rushwa imekithiri. Unataka kwenda kufungua biashara. Mimi binafsi nimekuwa legal officer kwenye baadhi ya ofisi za law firm hapa Dar es Salaam. Nimeenda kushughulikia sana process za watu kupata leseni zao za biashara. Kabla hujapata leseni ya halmashauri, mtu anakwambia nipe kwanza 200,000 ili nikutengenezee mfumo hapo upate leseni ya biashara haraka haraka. Umpe kwanza mtu 200,000 ambayo haihusiani kabisa na pesa ya leseni ya biashara, ni hongo tu ili akufanyie mpango upate leseni. Sasa kwenye nchi kama hiyo wawekezaji watakuja? Haiwezekani. Tunaishi kwenye nchi ya ajabu na tuna viongozi wa hovyo, haijapata kutokea. Sawa. Ishu nyingine ni ufisadi. Leo hii Watanzania tunaona kila kona jinsi viongozi wanavyofuja mali za umma. Sawa. Wanataifisha, wanabinafsisha kila sehemu ambayo ilikuwa inashikiliwa na taifa. Alikuja kaka Habili hapa akatuambia kuhusu bandari. Sawa. Hiyo wanaita Terminal 2 ambayo inadili na makontainer. Sawa. Capacity yake inaingiza container 1 million units za container ambazo ni 20 feet. Kuna siku mtu alipanda hapa kwa Nuruvazi akaanza kutupigia hesabu ya kulaza tu container ya 20 feet kwa siku moja ni 250,000. Serikali hii ambayo haina macho wala haiwezi kufanya biashara, imagine container milioni 1 uzilaze kwa 250,000. Hebu tupige tu hesabu ya mwaka ya haraka haraka. Gawanya kwa siku 366 unapata container kama 2700 kwa siku na 2700 na point. Kuzilaza tu unaambiwa ni 250,000. Hiyo pesa serikali wanashindwa kuikusanya, wanasema hii biashara sisi hatuwezi kufanya, tunampa mwekezaji. Vyanzo vya mapato vikubwa vya namna hiyo wanavibinafsisha viende kwa wawekezaji. Wamempa mtu mkataba wa miaka 30 kusimamia sehemu ambayo inadili na makontena kwenye bandari ya Dar es Salaam, ambayo ni bandari inafanya biashara 95% za Tanzania. Biashara zote zinafanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa leo hii wewe kama mwananchi unasema tu tatizo ni katiba. Tatizo sio tu katiba, yani katiba yenyewe ni tatizo moja, lakini tatizo kubwa ni viongozi ambao wako madarakani. Hatuwataki na tunataka waondoke wote. Wametubinafsishia bandari miaka 30, mtu anafanya biashara ya kuingiza hela holela kiasi hicho. Hiyo ni hela tu ya kulaza container, bado hujapigia masuala ya ushuru, hujapigia sijui ulipe TBS, hujapigia sijui kodi ambazo mtu anashusha mizigo. Serikali haiwezi kufanya biashara, inampa mtu, inabinafsisha, wakati ni sehemu ambayo ilikuwa inasimamiwa na serikali, ni kitengo ambacho kilikuwa kinasimamiwa na serikali, pesa zote zinaingia kwenye nchi. Sasa hivi zinapita kwa mtu binafsi ambaye yeye ndo analipa kodi kwenye nchi. Sasa hawa si mandondocha wanatuongoza mpaka sasa hivi, na mtu bado anawashikilia viongozi kama wa CCM. Yaani majitu majinga kabisa. Unaona? Hiyo ya pili. Ishu inayofuata, rasilimali za nchi yetu. Mpaka sasa hivi tuangalie rasilimali za nchi yetu. Tuanze kwenye mbuga, tuje kwenye hifadhi, tuje kwenye rasilimali kama migodi, sawa? Angalia jinsi wanavyobinafsisha rasilimali. Leo hii Mama Samia ametuchezea movie pale, anajifanya sensia, ameenda kule anajifanya anatangaza utalii. Kiko wapi? Ametangaza utalii, baada ya mwaka mmoja tu wamefanya ethnic cleansing. Wamewaondoa Wamasai kwenye ile sehemu. Na hilo ni kosa anakutana nalo la ICC, kwa sababu alichokifanya ni kuwahamisha watu ambao kwenye ile sehemu wana desturi na mila, wako pale kwa miaka na miaka Wamasai. Na moja kati ya kivutio kikubwa kabisa kinachowafanya watu watoke dunia nzima, watalii watoke dunia nzima kuja kutalii Tanzania, ni kuangalia kwa kiasi gani inawezekanaje nani binadamu wa kawaida kukaa karibu na mnyama. Inawezekanaje Mmasai anapishana na simba, anapishana na tembo, anapishana na chui. Leo hii amekiondoa.
Amefanya ethnic cleansing, anawatoa Wamasai Ngorongoro anawapeleka Tanga. Wamasai ni Wasambaa, wataenda kuimba tarabu kule. Yani ile desturi yao yote si itakuwa imeshapotea. Leo hii amefanya mambo ya ajabu kabisa, vitu kama hivyo. Tena amewaondoa, sio kwa kuwaondoa kwa makubaliano, amewaondoa kwa kutumia nguvu. Wengine wamepigwa risasi, wamama wamepigwa marungu, watu mpaka wamevilia damu, wamevunjika, wamelazwa. Leo anatokea mtu anatetea uongozi wa CCM. Angalieni jinsi mbuga zilivyotaifishwa. Mbuga zimetaifishwa. Kuna sehemu ukifika huko sasa hivi zinasoma vitalu wamewauzia Waarabu, wanabeba tu wanyama wanawapeleka nje, wanasingizia eti wanafanya utalii wa kuwinda wanyama, wanabeba watalii wanyama wetu mmoja mmoja wanawapeleka nje, wanabeba simba, wanabeba chui, wanabeba giraffe, wanabeba tembo. Baada ya miaka miwili mitatu kwenye hii nchi kutakuwa na utalii tena, na hiyo ni moja kati ya chanzo kikubwa sana cha mapato kwenye nchi hii, lakini kimezimwa namna hiyo. Tuje kwenye mbuga. Mbuga nyingi hizi viongozi ambao wako madarakani wanafanya ufugaji, ikiwemo huyu ambaye sasa hivi anajiita waziri mkuu Mwigulu Nchemba, naye ni mfugaji mkubwa na ming'ombe yake iko mbugani huko inakula. Lakini leo hii Mtanzania wa kawaida mfugaji akiingiza ng'ombe wake mbugani, wanauliwa au wanachukuliwa na TANAPA na atapigwa au anaweza akapigwa hata na